Nikukaribishe wilaya ya Itilima. Wilaya ya Itilima mwaka 2014 ndio iliongoza nchi nzima kwa kushindisha wenye viti wa vijiji wengi wa Chadema. Wilaya ya Itilima. Na kihistoria wilaya ya Itilima ni wilaya ya mageuzi. Ni wilaya ambayo wananchi wake wanaipenda Chadema na wanapenda mageuzi. Lakini jambo la pili ni washukuru wananchi ambao wamejitokeza asubuhi hii. Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika maeneo haya nyakati hizi kuna shughuli nyingi sana zinaendelea, lakini hao wananchi wameona waje kutusikiliza. Mimi sitaki kuwalaumu kabisa nyie wananchi ambao mmekuja kutusikiliza, kwa sababu mmeonyesha upendo mkubwa sana kwetu. Na sisi kama Chadema tumekubaliana hii ni habari njema, kama ambavyo wachungaji wakitaka kuanzisha kanisa anaweza kutafuta chumba akaanza yeye na mke wake kwenye hicho chumba, akaimba nyimbo za kumsifu Mungu, akamhubiri mke wake, baadaye wakafunga ibada wakaenda nyumbani. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu wakaongezeka wakao wanne, watano. Dakika ya mwisho wakahama kwenye hicho chumba, wakanunua na maeneo, wakajenga na kanisa. Na sisi tumesema hii habari njema, hata kama tutamkuta mtu mmoja eneo hilo, tutampa hii habari njema. Kwa hiyo Bela, kwenye hii habari njema, watu mlioko hapa kwetu ni watu wengi. Tulisema lazima tupite hapa tuwasalimie. Na nimefurahi tukiwa hapa wenzetu wanazungumza, kuna wana CCM walikuwa mahali wanazungumza, na kulikuwa na mtu wetu amekaa nao hapo hapa hapa Itilima, hapa hapa Luguru. Anasema sisi ni CCM, lakini Chadema ikishinda tutaishi maisha mazuri, tunatamani Chadema ishinde. Wana CCM walikuwa mahali wanakunywa chai hivi, wanafurahi. Kwa hiyo na kulikuwa na mama mmoja, sijajua, tunaendelea kumfuatilia tujue ama ni mtendaji wa kijiji au wa kata. Alikuwa mahali akiona watu anawarudisha, anawaambia msiende hapo, muda sio mrefu wanapiga mabomu. Kuna mama alikuwa amesimama kona ile, alikuwa anazuia watu, anawaambia eti muda si mrefu eti mabomu yatapigwa hapa, anawazuia watu. Lakini nyie mmeamua kuja kutusikiliza. Mimi kwa mtazamo wangu na mshukuru sana mkuu wa mkoa wenu ambaye anafanya kazi ya ukatibu wa CCM wa mkoa. Yaani sio mkuu wa mkoa, anafanya kazi ya katibu au mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Kwa nini namshukuru? Namshukuru kwa sababu aliposikia Chadema inakuja mkoa wa Simiyu, alitengeneza ujinga mwingi ambao umemuonyesha na wananchi wamemuonyesha wanaipenda Chadema pamoja na ule ujinga alioandaa. Wananchi wamemuonyesha kupitia ule ujinga aliouandaa kwamba sisi tunataka Chadema. Pale Lamadi aliandaa mashindano ya baskeli jana, na maeneo ambayo wananchi wangefika ya karibu, akaagiza tusipewe haya maeneo, tukapelekwa pembeni. Wananchi walisema hata mkipelekwa ziwani tutakuja huko huko. Wananchi wote walikuja pale ambapo tulikuwa pale Lamadi, na aliona aibu na ile zoezi likaahirishwa pale Lamadi la kwake.
Ya Bariadi akawa ameandaa na wali, anasema njoni, kuna mashindano na michezo, mtakula na wali na samaki. Sisi tukaenda pembeni kabisa, wananchi wote walikuja maeneo yale ambayo tulikuwa tunafanya sisi mkutano, wananchi wengi pale Bariadi, Saluda, walikuja wananchi pale. Yeye akabaki na wale viongozi wa CCM wanarukaruka pale. Kwa hiyo tunamshukuru kwa sababu ameonyesha, yani anaionyesha CCM na serikali kwamba hali yao ni mbaya, pamoja na mikwala na mikakati na nini, bado hali yao ni mbaya. Wananchi wanataka mageuzi, na nilimwambia jana, badala ya kuhangaika siku na mashindano ya baskeli unaandaa Luguru, badala ya kuhangaika kuandaa mashindano ya baskeli, wananchi wa Luguru wana matatizo kibao, yatatue. Wana matatizo ya mabao nani, mazao yao, zao la pamba ni changamoto bei, tatua. Tuseme, iambie serikali yako itatue matatizo ya watu wa Luguru. Badala ya kukimbia unaiwaza Chadema. Pale Maswa, tukimaliza hapa tunaenda Maswa. Nimeambiwa Maswa wameandaa mikutano miwili. Yaani maeneo ambayo tuliomba sisi kufanyia wakakataa, wao wameweka tena mashindano. Eti kuna maeneo mengine wameweka mashindano ya ng'ombe kupigana. Eti wanapeleka ng'ombe zipigane. Alafu wananchi wanaambiwa muje kuona ng'ombe zinapigana. Alafu kuna maeneo mengine tena wameandaa eti maadhimisho si ya nesi, si ya kitu gani. Na bahati mbaya maeneo haya ambayo wanaandaa hii mikutano ya hujuma zinatumika rasilimali za Watanzania, fedha za serikali ndizo zinazotumika. Wakati huo ukienda hospitalini unaambiwa hatuna sindano, unaenda kununua sindano ya shilingi 200, wakati huo kuna pesa nyingi zinaenda kufanya ujinga. Sasa niwaombe wana Luguru, mtuunge mkono. Sisi kama Chadema, wasiwadanganye kwamba sisi hatuna nia ya kushiriki kwenye uchaguzi. Maana wanadanganya watu, Chadema haitaki kushiriki, Chadema haijajipanga, hachi nini, haitaki kushiriki kwenye uchaguzi. Sisi tuko tayari hata kesho wakifanya marekebisho ya kanuni na sheria, hata kesho tuko tayari kuingia kwenye uchaguzi. Tuko tayari. Na mwambie sisi hatujaogopa, isipokuwa mwaka jana katibu mkuu kwenye wilaya ya Itilima waliengua watu 60% ya wananchi ambao tulikuwa tumewasimamisha hapa. Uongo kweli? Na walioenguliwa walienda ofisi ya mkuu wa wilaya, walilala hapo mpaka asubuhi, walikesha hapo na walipuliza moto wakalala pale. Uongo kweli? Si mlilala pale mnatafuta kurudishwa majina pale kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Tunauliza, kama mnaweza kuengua hata wamama wanaotaka kuwa viongozi kupitia Chadema, kama watu wanaweza kuuawa kwa sababu ya wenyekiti wa kitongoji. Mmesikia pale Singida mgombea wetu alipigwa risasi mbele ya mke wake. Mgombea wa mtaa anapigwa risasi mbele ya mke wake kwa sababu ya kugombea mtaa. Sasa sisi tumesema, Chadema tumesema hivi, hatuko tayari kupata udiwani kwa damu za Watanzania. Hatuko tayari tupate udiwani baada ya vijana wa Luguru kufa. Unaenda kuongoza nani kama vijana wa Luguru wamekufa kwa sababu ya udiwani? Sisi Chadema tunasema polisi wawepo pembeni pale, wachukue kipenga, Angalia anayefanya fujo, au wa Chadema au wa CCM, wamkamate, wamshughulikie kwa mujibu wa sheria. Kura ziume. Zikishauma, yule ambaye wananchi wa Luguru au Itilima watakuwa wameamua atangazwe yeye ndiyo aidha diwani au mbunge wa Itilima. Ndivyo tunataka. Hatutaki haya yanayoendelea kwa sasa. Vijana, wakati mwingine vijana wa CCM tumeona wako mbele, na bahati mbaya kuna baadhi ya vijana wamepelekwa kwenye mafunzo, wanapiga vijana au wanapiga wananchi. Wananchi wakitaka kujiokoa wanashangaa polisi wamefika, mnaleta fujo, wanawakamata na wale vijana wakamatwa. Sisi hatuko tayari kumwaga damu ya mtu yeyote kwa sababu ya udiwani au ubunge. Ndio maana mwaka 2019 tulipoona mazingira ya uchaguzi yanataka kuumiza watu na waliengua watu wetu wengi, tulijiondoa kwenye uchaguzi. Si mnakumbuka? 2019, si mnakumbuka? Tulijiondoa kwa sababu kulikuwa na mpango mbaya wa kutaka kuumiza watu wetu, tukajiondoa. Na sasa sisi wasiwadanganye kwamba sisi tunaogopa kuingia kwenye uchaguzi. Kama wao si waoga, kama wao wanajiamini, warekebishe kanuni na sheria za uchaguzi, tupate tume huru ambayo itakuja isimame, sio tume ambayo hatutaki mbunge ambaye ametangazwa na mkurugenzi hajachaguliwa na wananchi. Tunataka mbunge ambaye amechaguliwa, sio huyu wa hapa kwenu. Yeye sasa, kama huyu hapa kwenu, kuna watu wanalima pamba wanategemea eti Njalu awatetee. Njalu mwenyewe mfanya biashara ya pamba hiyo hiyo, sasa anawateteaje na anataka faida? Mna hasara. Kwa hiyo niwaombe Watanzania mlioko hapa, mtuunge mkono, tuhakikishe tunapigania kanuni zinabadilishwa na sheria ili tuingie kwenye uchaguzi ambao tutakuwa huru na haki. Ninawashukuru sana. Naomba kwa wakati huu nimkaribishe Katibu Mkuu aweze kuzungumza na nyie. Kuna mtu ananiuliza, mbona unatembelea fimbo kama mzee? Mimi sina, wakati unapanda nielezee. Mimi sio mzee, sijafikia hatua ya kutembelea fimbo.